Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mtu mmoja ameonekana kuwashangaza baadhi ya wakazi hapa mkoani Njombe. Anaonekana husimama kila siku kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni katika barabara kuu ya Njombe Songea, yapata takriban wiki 2 mpaka hivi sasa.
Jiguseni mbele ya media.
Wakazi wa eneo hili na wafanyabiashara katika maeneo haya wanashangazwa na kitendo hiki, wanashindwa kuelewa nini tatizo lake. Mlele TV tumefanya mazungumzo na baadhi ya wakazi wanaozunguka katika eneo hili.
Huyu mtu kwa kweli ana wiki 2, anakaa kuanzia saa 3 mpaka saa 12 jioni,
Nyinyi hamkuona kama ni tishio kwa biashara zenu hapa, labda pengine anataka kufanya uhalifu?
kwa sababu hatufanyii vurugu yoyote. Sisi tunajua serikali wanavyomuona wanaweza wakachukua jukumu lolote. Tulishangaa polisi wamemshika, wameenda naye kule chini, tena baada ya dakika 10 amerudi.
Kwa anakaa hapo kuanzia saa ngapi?
Anakaa kuanzia saa 3:30 kuanzia mpaka saa 12:30 anaondoka.
Afanye usumbufu wote.
Afanye usumbufu wowote, na kama ndizi anaomba nakula, anaenda kusimama pale pale. Ila walikuja watu wa maombi wakaombaomba, ndio saizi inafika saa 7 naondoka.
Kwa kama baada ya kufanyiwa maombi. Kwa hiyo chakula mnamsaidia ndizi na nini?
Namsaidia ndizi, anafika nakula naondoka, ila naomba kwangu tu, sehemu zingine aendi kuomba.
Kwa nini kwako tu na sehemu nyingine haendi?
Sijajua ni kwa nini. Na nikimuongelesha mimi ananijibu, akimuongelesha wengine hajibu.
Kwa wewe tu anakujibu. Wengine kwa nini unafikiri?
Hawajibu. Mimi sielewi, wala hatuna undugu na simfahamu anifahamu. Nikimwambia twende kanisani ananiangalia afa anaanza kulia.
Analia. Na hamna ndugu ambao walifika hata kumuulizia?
Kuna ndugu mmoja alifika anadai ni mdogo wake, akampa hela 10,000, huyu akakataa
Alikataa kuchukua hela.
akupokea ile hela.
Nyinyi mnafikiri nini kinapelekea mpaka akasimama hapa?
Sisi hatuelewi kitu chochote, wanadai alikuwa ni mtu mzima tu, lakini ndo ameharibika saa hizi. Sasa si hatuelewi kwa sababu hatuna ukweli wowote. Huyu mtu anasema ni Waluponde, ila hatuna ukweli wowote kwa kweli.
Anadaiwa ni Waluponde.
Ndio.
Nimejiuliza sana, sijajua ni nini, lakini kila siku nikipita nikienda sokoni nikirudi namkuta amesimama hivyo hivyo, na sielewi labda jioni huwa anaenda wapi, sijajua.
Kwani kila siku asubuhi ikifika lazima awepo hapa.
Lazima awepo.
Mnafikiri nyinyi kwa mtazamo wa kibinadamu anaweza kuwa na matatizo gani?
Mi binafsi naona kama anaweza kaa labda na dalili ya kuchanganyikiwa, sio muda.
Pengine mamlaka zinazohusika kwa mfano serikali hazijafika kuweza kumuulizia na kumtaka pengine kuondoka.
Sijajua labda serikali imechukua hatua gani, kwa sababu sio siku ya kwanza.
Hana usumbufu wote ambao anafanya hapa.
Sijai muona anasumbua.